Zaburi 119 mstari ule wa 9 mpaka wa 11 ili kuelewa hitaji lilikuwa linasomekaje. Fungu linaanza kwa kusema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Na jibu mstari wa pili unasema, kwa kutii akilifuata neno lako. Mstari wa mfungu la 10 mstari wa kwanza unasema, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Na mstari wa 11 nasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Hili fungu linashughulika na usafi wa maisha, lakini linaanza na maswali ya kujiuliza kijana jinsi anavyoweza kuboresha mahusiano yake na Mungu. Lakini mwanzo wake mpaka mwisho wake linaonyesha uwajibikaji wa kijana kusafisha njia yake. Kwa lugha rahisi, kusafisha maisha yake. Lakini waliponiambia hivyo nikaangalia, hawa wanataka niwasaidie jinsi ya kusafisha maisha yao wakati hawajaelewa jinsi yalivyochafuka na ni lini yalipochafuka na msababishaji wa kuchafuka. Kwa hiyo wanashughulika na Zaburi 119, tatizo lao kusafisha, bila kuelewa pia vyanzo vingine vya kuchafua. Nikasema hapa semina itakuwa ngumu, na itakuwa ngumu kwa sababu wawajibikaji hapa sio vijana peke yao. Wawajibikaji hapa ni vijana na wazazi wao. Wazazi wamechafua vijana na vijana wamezaliwa katika kuchafuliwa, na katika kuchafuliwa huko wanaishi na uchafuzi wa wazazi, halafu wameongeza kuchafuka kwao kwa kujichafua. Sasa wafanye usafi wa uchafuzi wao, hawawaambie wazazi nao watoe uchafu waliosababisha. Na mzazi yeyote ambaye yuko hapa pamoja nami, hebu fikiria umechangiaje kuchafua vijana wako. Na utaniambia hata ieleweki, ana sio rahisi kueleweka. Na mimi napenda uhakikishe ni rahisi na ni lazima kueleweka, maana usipoielewa itakugharimu. Na kitakacho kugharimu ni kwamba utawajibika kwa uchafu wa vijana ambao wewe umeusababisha na ukushiriki kumsaidia kuusafisha. Hilo linakujaje? Katika Biblia hii, ile fungu la 9 la Zaburi 119 inasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake, na jibu linakuja kwa kutii akilifuata neno lako. Na hili neno linalosemwa hapa, kwa kutii akilifuata neno lako, ni kwamba kwa kutii akizifuata amri zako. Kwa hiyo kijana kadiri katika umri wa ujana anaishi akiwajibika kutii amri za Mungu. Lakini je, mzazi wake aliishi kwa kutii amri za Mungu ili ya kwamba amuzae akiwa msafi ili ajichafue mwenyewe? Mpaka sasa hivi wengi wenu mlioko hapa mna watoto. Je, mmewazaa katika usafi au mmewazaa katika uchafu? Unaweza ukasema, mbona unaongea mafumbo? Sio mafumbo, bali ni majukumu ya mzazi. Na naomba ili uelewe hilo, usome pamoja na mimi Kutoka 20 mstari wa 4 mpaka wa 6. Kutoka 20 mstari wa 4 mpaka wa 6. Ni amri ya pili katika amri 10 za Mungu. Inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Hii amri ya pili haijasomwa vizuri katika Biblia na hatujatumia muda mzuri kuitafakari. Inahusisha kitu kinachoitwa ibada ya sanamu au kuiabudu sanamu. Na kama matokeo ya mzazi kuiabudu sanamu katika mfano wa chochote kilicho mbinguni au kilicho duniani na kukitumikia, mwenye kuabudu ni mzazi, lakini wanaopatilizwa uovu huo ni watoto. Sasa hapo mtoto hajazaliwa, yuko tumboni, mzazi anaabudu kisichotakiwa kuabudiwa na anazaliwa na uchafu wa maovu na makosa yaliyosababishwa na mzazi wakati yuko tumboni. Mupo? Mupo. Kwa hiyo mtoto akiwa tumboni, ulikula nini? Ulikunywa nini? Ulikuwa unatumia muda wako kutizama nini? Na ni kitu gani ambacho wewe na mkeo mulifanya ambacho Mungu alichukia mpaka ikabidi mtoto aathirike kuliko wewe? Kwa wale mlio ambao mjaoa, chukua hiyo tahadhari kwamba unapoulizwa jinsi gani kijana aisafishe njia yake, unarudi nyuma kuona kwamba katika ujana wako usitende neno lolote ambalo kwa hilo Mungu atasababisha utakao wazaa wachafuke, kama ambavyo tayari wewe uliozaliwa na makosa ya wazazi wako umechafuliwa, na kilichokuchafua ni kile ambacho Biblia inaitwa mapatilizo. Maana mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana kwa watoto, kwa lugha hiyo, maovu ya baba zao. Vizazi vitatu vimetajwa, hata kizazi cha tatu na cha nne. Katika hali hiyo, chukua tahadhari hiyo kwamba makosa ya kiibada ya mzazi yanaweza kusababisha watoto wakaathirika kutoka katika ukoo wake, tumbo lake, sio tu aliyezaliwa na yeye, bali aliyezaliwa na aliyezaliwa na yeye, bali aliyezaliwa na aliyezaliwa na aliyezaliwa na yeye, vizazi vitatu mpaka vinne. Chukua tahadhari. Kama ni hivyo, jinsi gani kijana isafishe njia yake? Uwajibikaji ni wa aina mbili. Kuna uwajibikaji wa kijana mwenyewe na kuna uwajibikaji wa mzazi. Na kama ndio hivyo, hizi semina za usafi wa maisha hazitakiwi kuwa ni semina kwa vijana peke yao. Bahati mbaya sana, hizi semina mara nyingi wanaita vijana, njooni msikilize semina za usafi wa maisha yenu, lakini watakapokuta kwamba walicho nacho si matokeo ya matendo yao bali ya matendo ya wazazi wao, watakiondoaje? Na afu wamekuja wenyewe. Je, warudi nyumbani wamuulize mzazi, mbona nimefundishwa na nikaelewa kwamba hivi nilivyo ni sababu yako na mama. Je, mtasaidiaje hili liondoke?
Hilo liingie kichwani na lisitoke. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Maneno yanayotajwa hapa mawili mapana, usafi, maisha. Na haya maneno mawili, usafi na maisha, ni mapana mno, na mjadala wake nao ni mpana, na ndio maana nimeamua kubadilisha semina zangu kutoka semina za safari ya maisha kwenda semina za usafi wa maisha. Nazo zitakuwa na mtiririko wa mada kama 15 hivi, hii ikiwa ya kwanza. Na katika semina za usafi wa maisha, mambo ya kwanza kueleweka kwa kila mtu anayeishi ni kwamba aelewe maneno haya mawili. Kwanza, hili neno maisha. Pili, neno usafi, chimbuko lake. Sasa maisha ni neno refu na lenye ugumu wa kueleza jinsi lilivyo. Lakini katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 mpaka mstari wa 17 tunapata picha kwamba maisha yanahusisha vitu viwili. Sikilizeni hapo kwa makini. Maisha yanahusisha vitu viwili. Yanahusisha uhai, kitu cha kwanza hicho, na cha pili kuishi. Kwa hiyo uhai ongeza kuishi, unatengeneza maisha. Sasa uhai mwanadamu anapewa na Mungu. Alipuliziwa pumzi ya uhai puani, akawa nafsi hai. Lakini kuishi ni jukumu lake yeye mwenyewe mwanadamu, na anaishi kwa vigezo viwili. Kigezo cha kwanza, kuna matendo ya kuishi ambayo yanaendana na asilia yake mwanadamu. Kama mwanadamu ana hisia za furaha, za huzuni, anahitaji kula, anahitaji kunywa, anahitaji kuvaa, anahitaji mahusiano na wenzake. Hivyo vyote ni asilia, kwa sababu ameumbika hivyo. Ni matendo ya kuishi. Lakini hayo matendo ya kuishi ya kuzaliwa nayo katika msukumo, hayo nayo Mungu hata ya hukumu. Atakacho hukumu Mungu ni jinsi ulivyochagua kuishi. Mungu amekwambia ule, lakini hoja umechagua kula nini? Mungu amekwambia kunywa, hoja umechagua kunywa nini na kunywa vipi? Mungu amekwambia zaeni mkaongezeke, hoja ni umechagua kuzaaje? Umezaa na nani? Umezaa lini? Umezaa vipi? Hayo yote ni uchaguzi wako, ila zaeni ni agizo la Mungu. Vipi ni uchaguzi wako, na huo uchaguzi wako ndio utakaoshughulikiwa. Na kwa sababu hiyo basi inabidi ujifunze kuelewa maagizo Mungu aliyoweka kuhusiana na matendo ya kuishi. Na haya matendo ya kuishi inabidi uchukue muda uyajifunze kutoka kwenye Biblia, kwa sababu haya matendo ya kuishi yanakuhusu wewe kuchagua. Sasa hili ndio maana katika mstari wa 9 ule anasema kwa kutia akilifuata neno lako. Mstari wa 10 kama katika ile Zaburi 119 mstari wa 10 anasema kwa moyo wangu wote nimekutafuta. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Ina maana katika kuishi na kuchagua inabidi moyo ushiriki. Usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Kumbe inabidi uyajue maagizo ya Mungu. Halafu moyoni mwangu nimeliweka neno lako, Nisije nikakutenda dhambi, nisije nikaishi kinyume cha utaratibu moyoni mwangu. Sasa neno linaloongoza katika kusafisha njia linaonekana kuwa moyo. Sasa wiki mbili zilizopita nilikuwa najadiliana na vijana walioniita kwenye semina hiyo. Sasa nikataka kujua wanauelewaje moyo. Nikauliza, hivi moyo ni nini? Hebu niambieni moyo ni nini? Nitaka nielewe. Naongea na watu wanaoelewa. Kijana mmoja alikuwa msemaji sana, akasema moyo uko hapa. Wapi? Hapa. Unafanyaje? Si unadunda na kusukuma damu hapa. Nikamwambia kwa hiyo kama uko hapo, kwa moyo wangu wote nimekutafuta na moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo hapa moyoni kuna neno la Mungu na maagizo ya Mungu, au kuna damu? Si unasoma sekondari na nijibu, kuna neno la Mungu hapa au kuna damu? Hapa akashindwa kujibu, kwa sababu sasa amekwishaanza kuona anachoongelea ni moyo unaosukuma damu, wakati hitaji linaloongelewa hapa ni moyo katika mtizamo mwingine. Na wengi wanachanganya neno moyo linapotumika kwenye Biblia na kiungo cha moyo kilicho ndani ya mwili wao. Na ndio maana nikamwambia siku hiyo, sasa tusome Mithali sura ya 4, na nyinyi mnaonisikiliza tulio nanyi kwenye semina hii, tusome Mithali sura ya 4. Na vijana wale niliwaambia, kalilini hili lisitoke akilini leo na siku zote. Hili fungu hili, Mithali sura ya 4 mstari wa 23, na inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Tuna ulinzi mwingi wa nyumba, tunalinda tasimu zetu, pochi, tunalinda magari yetu, tunalinda vitu vingi, lakini Biblia inasema katika vyote unavyolinda, hakikisha unalinda moyo wako kuliko chochote unacholinda. Hoja ni kwamba moyo unalindwaje? Moyo unalindwaje? Lakini huu moyo ni nini? Biblia inajijibu yenyewe katika Mithali 23 mstari wa 23 pia. Mithali 23 mstari wa 23 pia inasomeka hivi: inunue kweli wala usiuze, naam hekima na mafundisho na ufahamu. Ina maana ndani ya moyo kunatakiwa kuwemo kitu kinachoitwa kweli, na hiyo kweli ionekane imekupa ufahamu, na hiyo kweli ionekane imekupa hekima, na hivyo usiviuze. Na sasa haviwezi vikakaa kwenye moyo wa kusukuma damu, lazima vikae kwenye moyo ulio kichwani, ambao moyo ulio kichwani sasa si tena kiungo cha kusukuma damu, bali ni akili. Ni akili. Yesu akizungumzia kuhusu huo moyo wa akili alisema hivi katika Mathayo sura ile ya 24, nayo ni vizuri kuitafakari. Mathayo sura ya 24 mstari ule wa 45 mpaka mstari wa 47, anasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake atamweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? 46. Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Msisitizo wa Yesu kuhusiana na moyo ni matumizi ya akili. Sasa mimi sio daktari, madaktari wapo. Mimi ni mhubiri wa Injili, kama nilivyoagizwa, lakini kichwani kuna ubongo ambao ni nyama, sawa na ambavyo kifuani kuna moyo ambao ni kiungo. Lakini ukubwa wa ubongo hauendani na akili au uwezo wa akili aliyo nayo mtu. Mtu anaweza kuwa na nyama nyingi ya ubongo lakini akawa na akili ndogo, kwa sababu akili ili iweze kujaa wenye ubongo lazima ziwepo kanuni za kufanyisha hiyo ubongo ili uzalishe akili. Na hali kadhalika yako matendo ambayo yakifanywa na kijana au mzazi wakati mtoto yuko tumboni, ile ubongo wa mtoto unaharibu akili yake kabisa. Sasa hayo ndio ambayo unatakiwa uyajue na uchukue tahadhari nayo. Miongoni mwake, kwa kukupa tu mfano, miongoni mwake tasoma Hosea sura ya 4, kukupa tu mfano ili uliangalie hili. Hosea sura ya 4 na mstari wa 11. Biblia inasema uzinzi na divai na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu. Uzinzi na divai na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu. Sasa amini usiamini, kubali usikubali, wewe fanya zinaa na mkeo, halafu tegemee utazaa mtoto mwenye akili nzuri. Unaweza ukakubali au usikubali, unaweza ukaamini au usiamini, lakini fanya zinaa na mkeo utegemee utazaa mtoto mwenye akili nzuri. Atakuwa na ubongo mwingi, lakini akili hamuna. Hao ndio wanaosumbua taifa leo. Kumbuka nimesema fanya uzinzi na mkeo, halafu nasema mtu anawezaje kufanya uzinzi na mkeo? Iko kwenye Biblia. Ukifanya ngono kinyume cha utaratibu wa ngono inavyotakiwa kufanyika ni zinaa, ingawa ni mume na mke halali, na wanandoa wanazini, na wanazini miongoni mwao wenyewe wawili, na hilo tendo linaleta shida. Na ukitaka kuelewa hiyo ngono ya zinaa ya ndani ya ndoa ikoje, kwa wakati wako utasoma Wakorinto ya kwanza 7 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Hapo ndipo kuna hiyo zinaa ya ndani ya ndoa, mume na mke kufanya tendo la ndoa kwa namna isiyostahili, kwa namna isiyostahili. Na ndio maana Mathayo tumesoma Yesu akisema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake awape watu posho kwa wakati wake? Sasa sikilizeni, ninapokwenda kuhitimisha hoja hii kwa kuitanguliza umuhimu wa kuelewa kanuni za usafi wa maisha. Maisha la kwanza hayakuachwa yajiendeshe bila kanuni, bila maagizo, bila sheria. Na ukishatoka kwenye, usipojishughulisha kuyajuayo agizo, sheria, taratibu, amri, ukafanya kinyume, usitegemee ya kwamba wewe mtendaji utakuwa na afya au usafi. Huyo mzazi ambaye ndiye ambaye yuko tumboni mwake atakuwa salama na wewe, kwa sababu vimefanyika nje ya wakati kwa namna tofauti. Sasa kutokana na hayo, agizo la kuishi lina kanuni moja yenye vipengele vitatu. Agizo la kuishi. Kipengele cha kwanza, kufanya kitakiwacho. Kipengele cha kwanza, Biblia inaagiza ufanye kitakiwacho. Kipengele cha pili, kufanya kitakiwacho itakiwavyo au kwa namna itakiwavyo. Kipengele cha tatu, kufanya kitakiwacho itakiwavyo kwa wakati utakiwao. Hivi vitatu usipovioanisha, lazima utakuwa mkosaji wa jinsi ya kuishi. Sasa utaniambia havieleweki. Na havieleweki kwa sababu hujajishughulisha kuvielewa, na ni jukumu lako kujishughulisha kuelewa. Na ili uelewe, ngoja nifanye muhtasari wa mifano kidogo. Kuzaa ni jambo zuri, lakini anayezaa ni yule ambaye yuko tayari kwa kuoa na yuko tayari kwa kulea. Sasa mwanafunzi akiwa chuoni, mwaka wa pili wa chuo mfano, na akaamua kufunga ndoa mwaka wa pili wa chuo, na mwaka huo wa pili wa chuo akazaa, na mtoto naye akaumwa, na ni wa kiume pengine, na yeye aliyemzalisha ni wa kiume, na mtoto akatakiwa kulala wodini, na mwenye kulala naye wodini ni baba ambaye sasa kwa muda huo ni mwanafunzi, na hivyo yuko shuleni na kuna mtihani. Halafu anaambiwa na mama, mtoto anaumwa, njoo tusaidiane. Anasema nawaombea tu, Mungu awasaidie, mimi na mitihani kesho. Lazima uwe na matatizo. Kwa nini ulizaa wakati si wakati wake? Maliza shule. Hapana, unajua kuzaa kuna gharama ya kushughulika na waliozaliwa. Sasa wewe kwa nini unawahi maisha ambayo hujajiandaa kukabiliana nayo katika upana wake? Kubali kwamba wewe ni mwanafunzi na maliza wanafunzi ndipo ukazae, ili sasa uwe mzazi ushughulike na watoto wakati kokote watoto wanakotaka kwenda na wewe. Wanataka kwenda wodini, nenda nao, lakini usiseme nawaombea na mitihani. Unadhani hapo Mungu atakusikia na hizo sala zako za kipuuzi eti ninawaombea? Mungu hahitaji waombee. Mungu anasema mtu asiyewatunza walio wake, kwa mujibu wa Timotheo ya kwanza 5 mstari wa 8, asiyewatunza walio wake, yani wa nyumbani mwake hasa, ni mbaya kuliko asiyeamini. Yani hata dini huna, hata kuomba kwako sala iendi kokote. Kwa sababu gani? Mtoto anasumbuka huku, wewe unasema mimi niko huku na mitihani, ngoja niwaombee tu Mungu atafanya miujiza. Kuna miujiza ya namna hiyo wasio na mipango. Huo ni mfano mmoja tu nimekupa, na iko mifano mingi inayoendana na kufanya vitu nje ya wakati. Sasa ukifanya kitu kitakiwacho na kwa namna itakiwayo, lakini wakati sio wake, ni kosa. Ukifanya kitu kitakiwacho kwa wakati utakiwao, lakini si kwa namna itakiwayo, ni kosa. Narudia, ukifanya kitu kitakiwacho kwa wakati utakiwao, lakini si kwa namna itakiwayo, mbele za Mungu ni kosa, na utasababisha unajisi, utasababisha uchafu, utasababisha kuharibu afya. Sasa utaniambia toa mfano kidogo hapo tena tuone. Okay. Mfano ni mingi lakini tumie upi? Nitarudia swala hilo hilo la ndoa. Mumeoana, mumezaa kwa wakati uliotakiwa, lakini jinsi mlivyopata mimba si kwa namna itakiwayo. Utaniambia nini hicho tena? Kwani huyo mke wako, Biblia inasema Adamu alimjua Hawa, lakini tena Ibrahimu akamuingilia Hajiri. Ingawa wote wawili walipata mimba na kuzaa. Adamu alimjua Hawa na akapata mimba akazaa Kaini. Tena akamuingilia Hawa akapata mimba akamzaa Seti. Ibrahimu akamuingilia Hajiri akapata mimba akamzaa Ishmaeli. Ishmaeli wote walipata mimba, lakini ngono iliyotumika ilikuwa iliyohalalishwa.
Na kwa kuwa haikuhalalishwa muda ulipofika, Sara akakasirika akasema huyu hawezi kukaa hapa sababu amezaliwa kwa namna isiyo. Ibrahimu ndipo anakumbuka kuomba, na ndipo anamwambia Mungu, sasa nitamtoaje mtoto na ni wa kwangu na wewe unajua? Jibu tu la Mungu lilikuwa, sikia sauti ya mkeo, mtoe huyo mjakazi na mwanao waende mbali, kwa sababu kimefanyika kitu isivyotakiwa. Semina hizi zitaendelea katika mfululizo wake, katika vipengele vya kufafanua hivi vitu tunavyojadili, na kitakiwacho ni kipi, namna itakiwayo ni ipi, wakati utakiwao ni upi, ili uitwe baba, ili uitwe mama, ili uitwe mwanafunzi, ili uitwe mfanya biashara mzuri, na hatimaye uitwe Mkristo mzuri wa kuokolewa na Yesu. Mungu akusaidie kuwa na juhudi ya kumtafuta kwa moyo wote, ufunuliwe haya yabadilisha akili yako ili usafiri naye katika safari ya maisha. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa sababu ni wewe uliyeruhusu ya kwamba mada hii ijadiliwe asubuhi ya leo. Kuna wazazi waliofanya visivyotakiwa na vimeathiri watoto. Kuna waliofanya vinavyotakiwa lakini kwa namna isiyotakiwa vimeathiri watoto. Lakini kuna vijana wamefanya visivyotakiwa na bila kujua wamejiathiri na wana magonjwa mchanganyiko. Na tunakuomba kwa huruma zako, wanapotambua na kuja kwako, ili uwasamehe kwa kuyakiri yote, ili ombi liwe sehemu ya maombi yao, ya kwamba warehemu na waonyeshe njia ya uzima na watembee katika kanuni zako, ukiwapa bidii kuchunguza neno lako kwa mioyo yote, na wasiache kushinda na akili zao zote kukutafakari mchana na usiku, ikiwemo siku yote ya leo, katika Kristo Bwana wetu. Amen.